Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Chama cha Mapinduzi CCM kimefanikiwa kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa jimbo la Korogwe mjini. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Korogwe Mwashabani Mrope na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Francis Martin Komba kwa pamoja wamewasihi viongozi waliochaguliwa kwenye uchaguzi huo kutenda kazi kwa uadilifu.
Tutafanya kazi vizuri sana. Kubwa na waomba tukafanye kazi, tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusimsaidie kwa maneno. Uchaguzi umenionyesha mengi, wapo ambao tunaimba Samia Samia Samia, lakini sio kweli. Ukiimba Samia wakati usikilize anachosema inakuwa shida. Samahani kwa waite. Twendeni tukafanye kazi. Lengo kubwa ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndo ana dhamana ya nchi hii, lakini hawezi siku moja kuja Korogwe, kuja Handeni, kuja wapi. Anajua chini kuna watu na watu wanaanza kwenu, tunaanza kwenye mtaa, ndio serikali inapoanzia, lakini mwisho inaishia kwake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari.
Mtakuwa sehemu ya halmashauri, mtakuwa sehemu ya serikali. Niseme kwa ufupi kabisa, kwa kuwa sehemu ya serikali, mambo yetu ya halmashauri yanaanzia kwenu. Mnalo jukumu katika mitaa yenu, mambo yote ya kimaendeleo ndani ya mitaa yenu, mkawe makini. Mna deni la kuwatumikia watu kwa dhati. Maendeleo yanaanzia chini. Deni hilo la maendeleo kwenye kila mtaa, kwenye kila kata linaanzia kwenu. Jamii iliyonichagua ina imani kubwa na tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele na kuanza hii safari. Kila mtaa baada ya miaka 5 ufanye tathmini nafasi ulionayo ndani ya miaka 5, nini ambacho umeacha alama. Peke yako huwezi, mshirikiano wa makundi yote, wenyewe kwa wenyewe, muwe na umoja, mpendane wenyewe na viongozi wa chama na wananchi ambao wamewachagua.
Baada ya kula kiapo kilichoongozwa na hakimu mkazi mkuu wilaya ya Korogwe Sikitu William Mwalukamba, viongozi hao wametakiwa kutekeleza majukumu kwa weledi.
Ni imani yetu kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaungana na Watanzania na wananchi wa Korogwe kwa kuwaombea heri na mafanikio. Lakini pamoja na hayo, tunaamini kwamba wananchi wa Korogwe wamewakopesha imani, mnao wajibu wa kuwalipa kwa kazi yenu nzuri, kwa kutenda haki na kusimamia maendeleo ya nchi hii, hususan sisi kama wanachama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani. Ndugu zangu, sisi tunaamini msingi wa maendeleo ya nchi hii unaanzia kwenye serikali za mitaa. Ninyi mmepata dhamana ya kutuwakilisha. Tunaamini kwamba mtaendelea kuwa vioo. Tunapokuwa tukiwatazama, tutatazama maendeleo kwa wananchi wetu. Tunapokwenda kusimama kama wawakilishi, pale ulipo tutamuona Daktari Samia, kwa sababu Daktari Samia amekupatia nafasi ya wewe kuwa mwakilishi katika mtaa huu ambao unakuongoza. Ni rai yangu kwamba mtaenda kutenda haki, mtaenda kuwa wawajibikaji, na hatimaye Watanzania watafurahia utendaji wenu. Na ikifika mwaka 2029, kama Mungu akitujalia kuwa hai, yumkini wengine wataomba tena kuwa viongozi. Matendo yenu ndiyo yatakayowapa nafasi tena, uwajibikaji wenu ndio utakaowapa nafasi tena. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumewapa dhamana na wananchi wamewaamini. Tutakuwa bega kwa bega pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba yale yote tuliyoyakusudia na kuyaahidi kwa wananchi mtaenda kuyasimamia na kuyatekeleza ili wananchi wafurahie matunda ya uchaguzi wa mwaka 2024.
Baadhi ya wenyeviti na wajumbe waliopewa dhamana ya kuongoza mitaa yao kwa upande wao wamewashukuru wapiga kura kwa kuwachagua.
Majina yangu ni Charles John Mzugi, Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mlima Fundi. Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa mtaa wa Mlima Fundi kwa kura nyingi nyingi walizonipigia jana siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024, kura nyingi za kishindo. Nimepata kura nyingi, inawezekana kuwa nimepita wenyeviti wote walioweza kugombea wenyekiti, kwa kuwa nawashukuruni sana wananchi wa Mlima Fundi kwa kunichagua na kunipa heshima hii, na mimi naahidi kuwatumikia, kutumika kusikokuwa kwa kawaida. Wakati wowote, muda wowote, piga simu, nitafute, niwasiliane na wewe, nikutumikie ili nikuletee maendeleo ya kweli.
Jina langu naitwa Rukia Omari Boga, ni mwenyekiti mtaa wa Memba. Ninawashukuru wapiga kura wangu wa mtaa wa Memba. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Baada ya uchaguzi umekwisha, sasa tunaingia kazini. Makundi yote tulishayavunja tangu mwanzo na tutaendelea kama yapo tutayavunja.
Kwa jina naitwa Athmani Saidi Chamhingo, ni mjumbe wa kamati ya mtaa kutoka mtaa wa Kwamsisi, kata ya Kwamsisi, halmashauri ya mji Korogwe. Nashukuru sana wananchi ambao wametuchagua viongozi kuwa na imani na sisi, na sisi tunathibitisha kwamba tutatumikia kwa uadilifu na uaminifu kama ambavyo wametuamini, hatutawaangusha. Hivyo kutokana na mabadiliko mwanzo katika kijiji chetu, tumetoka kwenye kijiji na kuwa mtaa. Sasa tumekuwa tunatekeleza serikali ya mtaa, na ndio maana tumekuwa wajumbe wa mtaa kutoka wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Mabadiliko haya yamekuwa ni changamoto kwetu, lakini na imani tutayamudu kwa sababu ni moja katika kubadilika kwa mji kupanda hadhi kutoka kijiji na kuwa mji au kutoka kijiji na kuwa mtaa. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maendeleo anayoyaleta na kuongeza hadhi katika miji yetu kama hivyo kutoka vijiji kuwa mitaa, na pia na viongozi wetu wa chama na serikali ambao wako katika jitihada za kuleta maendeleo makubwa katika halmashauri ya mji wa Korogwe. Kwa hiyo shukrani nyingi ziwaendee viongozi wetu pamoja na wananchi wote, tushikamane kuleta maendeleo ya Tanzania kama salamu ilivyo ya Mheshimiwa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Fatuma Hemedi Chamhingo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kwamsisi. Nashukuru wapiga kura wangu kwa kunichagua, nimeshinda kwa kura za kishindo. Nashukuru sana, naomba Mwenyezi Mungu atusimamie tuweze kufanya kazi ili tuweze kutimiza mahitaji ya wananchi wetu. Asante.